Kinachoua njaa ni nini? Haraka haraka. Kula vyakula visivyo na afya. Kinachoua njaa ni nini? Ulikuwa na hamu na Yesu, ulikuwa unampenda Yesu, ulikuwa unampenda Mungu, ulikuwa unapenda kusikia shuhuda zake, lakini sasa hivi ni kama hata kuzisikia hazikumotivate tena. Mwanzo ukisikia Yesu anaokoa, Yesu anaponya, unasikia yale ya kusisimkwa. Sasa hivi usikii tena. Kwa nini? Kwa sababu njaa imekufa. Nini kinaua njaa? Cha kwanza, kula vyakula visivyofaa. Injili gani umehubiriwa brother? Umekula nini? Umekula injili za kuambiwa mtege mwanamume, vaa hivi, ndio injili ulizokula. Injili gani umekula? So umefundishwa injili fulani ambazo ni nyepesi. Vyakula unavyokula vinaua njaa. Ulisikia nini kuhusu Mungu? Sasa hivi unasikia nini? Unakaa na watu wakuambia ibada ya kuchinja, ndio vitu unavyosikia. Hiyo njaa ya kupenda Mungu utaipata wapi? Unaambiwa ili ufanikiwe unahitajika ukachinje, ndio injili unasikia. Vyakula unavyokula vinaua njaa. So mwanzoni umesikia Mungu ndiye akupaye nguvu ya kupata utajiri. Leo unaambiwa no, ile utajiri ukafanyaje? Ukachinje. So njaa inakufa. Kumtaka Mungu anayekupa nguvu ya utajiri, unaanza kutafuta namna ya kufanya. Unaenda kuchinja. Njaa inakufa kwa sababu gani? Kula vyakula ambavyo sio sahihi. Unakula nini? Unasikiliza nini? Maisha yako yamejengwa na nini? Kwenye eneo la mambo ya kiroho. Ukimvamia Apostle Asheri ukimwambia kwenye eneo la mahusiano, nini kinafanya ndoa zidumu? Atakwambia nini? Hawezi kuambia zaidi ya kile alichokula. Kama uliambiwa God has a tendency of keeping marriage strong. Kama uliambiwa Mungu ana tabia ya kushikanisha ndoa ikadumu. Kama uliambiwa hivyo, utatema hicho hicho. Kama anakuja mwingine akwambia hivi, dada ukijua vizuri kutwek, mwanaume anakaa, utatema hicho hicho. So watu wamekula nini? Wamekula vitu vya hovyo. Mafundisho ya hovyo wamekula. So hao ndio ambao wanawafanya wanashindwa kuwa na njia na Mungu. Sasa umewahi kuwaza watu wote wangeambiwa jambo moja tu, Mungu ndiye anayeinua, Mungu ndiye anayeponya, Mungu ndiye anayebariki, Mungu ndiye anayepata watu tajiri. Waganga wangepata watu? Waganga wasingepata watu, lakini watu wameambiwa kuna mganga sehemu fulani, kuna kuchinja. So kinachoua njaa ni nini? Vyakula ambavyo sio sahihi. Cha pili, kupuuza ishara. Kupuuza ishara inaua njaa. Unapuuza ishara. Unasikiaje wewe ukiona mwanzo ulikuwa unakaa kwenye TV za uponyaji, watu wanapona, unasikia kule unasisimka, unabarikiwa, unasikia kama wewe ndo uende ukaombee, yani unasikia huko ndani ukiona mchungaji anaombea mtu unatamani wewe ndo kaombee. Ishara hiyo kabisa, Mungu anakuambia njaa yako ni hii. Unajua, mko wengi kwenye familia, sometimes kuna vitu vinafikirisha sana. Mko wengi kwenye familia, wenzako wanaenda kulala, wewe unabaki. Mimi niko kwa watu, form 2 niko kwa watu. TV for the first time mimi naiona hivi TV nyumbani, naamka naikuta, nalala naamka naikuta. Ni kwa watu, sio kwetu. So niko form 2 pale, nimepelekwa na baba yangu Lushoto, sehemu moja Lushoto, tuition center. Mwalimu nayekaa pale ni mkuu wa shule ya sekondari. So niko pale, mwalimu mkuu ndo mwenye TV nakaa kwake. Niwepo shuhuda kwamba ndoa ile ilikuwa inayumba. Uwepo wangu mimi pale ukarejesha ndoa ikakaa pamoja. Uwepo wangu tu pale. So watu wote wanaangalia, kulikuwa na tamthilia moja inaitwa si Marichui. Za Kikorea, si Kikorea. Bongo moja tamthilia. So mimi naiangalia Marichui vizuri na hapa company wanaenda kulala, mimi narudi na switch. Napeleka kwenye mambo ya TV Joshua. Mpaka saa 9 za usiku niko hapo naangalia namna hii. Kwani naangalia, nasikia raha. Nasikia hali fulani huko ndani inanijenga. Signs hizo ni ishara kwamba hicho kitu kipo ndani yako. Ndio maana wenzako mko kwenye gari, inapigwa nyimbo pale, oh makomborero haya. Unasisimkwa. Watu wanasisimka. Alafu wewe ni kama mbona kama haikuhusu hivi? Kwa sababu gani? Sio njia yako. Hujakaa sawa, kuna goma limetoka huko. Kanyaga, si kanyaga wana fiki, kanyaga Diamond. Mtu anaruka kabisa, ay, ay, kanyaga wewe wewe. Wewe unaona huelewi, sio dunia yako, kwa sababu sio vitu vyako. So ishara, Mungu amekuwa akikusemesha. Unasikia rafiki yako anaumwa, kuna kitu kinakwambia muombe, unapuuza. Unaua nini? Cha. Kupuuza ishara. Brother, unasikia fulani anaumwa, ugonjwa ni mkubwa, ukiusikia hata kwa jina unaogopa. Lakini kuna kitu kinakwambia hebu omba, omba. Kumbe ni shauku inakwambia hili ndio eneo lako. Do something. Unapuuza. Kumbe unaua nini? Cha. Cha. Mahubiri na mahubiri nikiwa peke yangu ni bora kuliko mahubiri yoyote ambayo kuhubiri live. Yaani mahubiri na mahubiri mbele nikiwa mwenyewe, ingekuwa na uwezo wa kurekodi, ingekuwa ni bora sana. Kisa namna. Nahubiriaga nikiwa peke yangu, nahubiria viti, mapazia, nahubiria kila vyombo. Kuna muda na shauku ni kubwa. So nakwambia kwa sababu gani? Hapa naongea na wewe hivi. Kuna neno natamani kukumiminia, lakini nashindwa. Elewa neno shauku.
Nyingine, kupoteza connection na watu wa kimungu, kupoteza mahusiano na vyanzo sahihi vya kimungu. Kulikuwa na wachungaji ulikuwa nao karibu, marafiki zako, watu ambao mlikuwa mnapenda kuhubiri pamoja, umepotezana nao. Kulikuwa na kanisa unaenda kuabudu, umepotezana nao. Ulikuwa unampenda Mungu kweli kweli, shauku ilikuwa ni kubwa, ukisikia nyimbo za kuabudu unasikia raha, lakini ghafla umepoteza shauku hiyo. Kwa nini? You lost the connection with people who were right for you. Umepoteza mahusiano na watu wako wa karibu. Umewahi kuwaza kama ningekuwa leo na brother Joakim leo mimi ningekuwaje? Mtu ambaye tunaenda mlimani, mimi nakodoa macho na mimi tuko mlimani tunaomba kwa Batcamp, nakodoa macho nione kinachodondosha watu. Niko hivi nasema no, mimi sifumbi macho. Mimi sidondokagi. Unadondoka ukiwa umekodoa hivi mpaka chini tu. Unasema ya power ipo. Power ipo. Unajua sana, mimi sina mapepo. Mimi sina mapepo, lakini watu wanadondoka. Unajua kuna kudondoka kwa mapepo na kuna kudondoka kwa nguvu za Mungu. So mimi natamani kuona hiyo nguvu inamdondoshaje mtu. So mimi niko na brother Joakim huko, tuko mlimani huko nakodoa hivi, nasema na nataka niangalie. Kwa sababu jamaa hakugusi, hafanyi chochote. Yeye jamaa anaomba tu. Anaomba tu. Alafu jamaa anaomba kwa kodi. Anaomba nda, anataja mtumishi fulani alisema kitu fulani, nda, anataja mtumishi fulani alisema kitu fulani kwenye vitabu huko. So kuna kodi akizigusa unajikuta umeishiwa power. Wewe kwa mfano mtu anasema neno lako linasema wewe ni nuru na uko ndani yetu. So kuto kung'aa kwetu ni kwa sababu ya kupuuza nuru iliyopo. Unajiuliza da, nuru iko huko ndani, nimesimama namna hii, naishiwa power. Kuna watu wanaishiwa power hapa wasipona message za wapenzi wao. Kila akiangalia message asubuhi akiamka, hajanitafuta, atanitafuta baadaye, baadaye amelala, pshap, anatulia. Saa 4, hajanitafuta, atakuwa yuko busy, akajisahau. Ai. Saa 7, leo atakuwa ametingwa na kazi, acha tuvumilie. Jioni kanuna, dada kisa hajanitext, hajanitumia message, yuko busy na nani? Brother, niko mimi. Brother mmoja anaitwa Michael, Pastor Edmund, mnamfahamu watu wengine hapa, Pastor Edmund. Tuko huko juu. Jamaa anasimama namna hii, tuko hapa. Anasema tu baba, hakuna kamera. Oya, oya. Kuna watu na Mungu bwana anasema jamaa anasema baba, hakuna kamera, hakuna ratiba yote ya mkutano mbele yetu, hakuna sehemu tunasubiriwa. Ila tumejitenga, tuko hapa kwa sababu yako. Usitupuuze. Hebu elewa neno, anamwambia Mungu usitupuuze. Wewe kwanza alikufikirisha. Zingatia, hakuna kamera, hakuna ratiba yoyote ya mkutano mbele yetu, hakuna sehemu tunasubiriwa, ila tuko hapa kwa ajili yako. Baba, usitupuuze. Hiyo sio ombi, hiyo ni introduction kwamba Father we are here. Hapa naanza sasa. Kama neno lako lisemavyo, bali wale wamngojeao Bwana watavikwa nguvu mpya, watakwenda juu kwa mbawa kama tai, hawatachoka. Huyu mtu hata kama ana hela utampuuza. Hata kama ana hela utampuuza. Ana kitu ambacho dunia haiwezi kununua. Tumeenda kwa mama mmoja hapa gorofani, kuingia tu jamaa akasema niiteni baba wa hii nyumba, ana shida ya kiuno. Hata Mwenyezi Mungu jiulize mzee, hata hujakaribishwa vizuri. Mama anapiga yowe, baba fulani wai. Mama anaenda kumwita furaha, mzee anakuja. Mzee, Mungu amenituma kutokea, alikuwa anapita barabarani. Sauti kaniambia kuna mtu mwenye shida hapa. Kwa sababu ya moyo mzuri wa mkeo, Mungu anataka kukuponya pingili za sweet wa mgongo. Mzee inama. Mzee ameshikwa na butwa, hawezi kuinama. Jamaa atumie nguvu kubwa basi. Jamaa anamshika, tunaambia kwa kuwa umetii, Mungu anakuponya. Naangalia tu sehemu moja hivi. Hapo nashangaa tu Joakim Notka. Ametaja jina lake, hajasema katika jina la Yesu, kataja jina lake Joakim Notka. Anamwambia mzee inama. Mzee wa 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 wa. Mzee anaanza yeye mwenyewe mazoezi, hajaambiwa, anaanza. Baada ya muda mzee amepona. Unaweza kusema jamaa, mbona jamaa Freemason, mbona hajataja jina la Yesu? Namuuliza brother, mbona hajataja jina lako?
Anasema mzee ana shida ya nini? Pingili za mgongo. Pingili ni nini? Ni jina. Na yani ugonjwa wa pingili. Si pingili ni kwa na mimi nitaja jina langu kwenye ugonjwa. Na ukimhoji nakwambia watu walienda kuombea na pepo akasema Paulo tunamjua. Yesu tunamjua. Nyinyi kina nani? So na mimi nataka ugonjwa ujue. Kwa hiyo ugonjwa aina yoyote kwenye pingili nimeshautambulisha kwamba mimi ni Joakim Notika. So nikikutana nao unaondoka. Ni watu walitujengea nini? Shauku. Umepoteza watu ambao ukiwasikiliza unanyanyuka, shuhuda zinakuja, huna nani anayekutia moyo wakati ambao umekata tamaa. That's why kuolewa uko na mtu ambaye hawezi kukupa propeller, yani hawezi kuwa propeller. Ni ngumu. Yaani wewe unatamani kumtumikia Mungu, mumeo anakuambia jaribu kapombe haka. Utaenda wapi? Au mwanaume wako anampenda Mungu, mkeo anakuambia kuna sherehe ya shoga yangu, watu wameshona, mimi safari nataka mpige mpasuo mpaka hapa, utaniruhusu? Wakati huo mwanaume uko busy unatafuta Mungu, vinaendana? Be careful. Kupoteza nini? Connection na watu sahihi. Ukiwa na shauku ya kufanya makubwa, unamsikiza nani? There are times you won't hear the voice of God. Hautaisikia wala hata kuihisi. Sauti ya Mungu hautaisikia huku ndani, wala hautaihisi. Ila kuna mtu ukimsikiliza unanyanyuka. Ukisoma comment zangu mitandaoni, mtu anakuambia prophet, nilikuwa nishapoteza matumaini kabisa na mambo ya Mungu, ila baada ya kusikiliza sasa hivi mimi nimeamua kurudi kwa Mungu upya. So nimekuwa motivator kwake yeye. Swali ni hili, kwenye dunia yako hiyo ambayo unataka kutembea na Mungu, ukiwa down, nani unaye msikiliza? Au ndio unataka kuambiwa usijali, Bwana atakunyanyua tena? Hakuna hiyo. Anakunyanyua tena kwenye lipi sasa? Umeelewa? Vitu vingapi nimekutajia vinaua njaa? Vitatu. Cha kwanza, kula chakula kisichofaa ambacho sio sahihi. Unakula mavitu gani? Kuna mtu huko hapa ana post status mafundisho ya hovyo. Mimi nikiwa wa hovyo ni wa hovyo tu, ukiniposti ni wa hovyo tu, hata kama nimeongea hekima, hovyo ni hovyo tu.